Kwa majina naitwa Neema Lugasani Pweleza. Changamoto niliyopata ya huyu mtoto, mtoto nimemzaa akiwa na kilo 2, akiwa sehemu zake za siri hazijajulikana kwamba ni mtoto gani. Mpaka sasa hivi sijajua na mtoto gani. Nilikuwa nasema mwenye kuguswa na tatizo la mwanangu, mwenye kuguswa na tatizo la mwanangu kama mzazi, mwenye kuguswa na mwanangu anisaidie. Peke yangu siwezi. Nakabiliwa tatizo la mtoto kuzaliwa hana jinsia. Nimechukua jukumu nikampeleka hospitali ya Mnazi Mmoja. Nilivyompeleka Mnazi Mmoja akafanywa vipimo. Baada ya hapo wakaniambia mtoto kuna kipimo ambacho kimeshindikana hapo, nimpeleke Dar es Salaam ambapo huko kwa atampima na atafanyiwa operation. Gharama yake niliambiwa bila bima ni 500,000. Kitu kilichosababisha mpaka sijampeleka mwanangu Dar es Salaam kwa sababu sina pesa ya kumtibia mwanangu. Niliandikiwa hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam ambapo aenda kafanyiwe hicho kipimo ndo afanyiwe na operation. Mpaka sasa hivi kwa kweli mtoto haijajulikana jinsia gani, kwamba ni mtoto wa kiume au mwanamke, haijajulikana bado. Hasa hivi kashatimiza mwaka mmoja. Matatizo ya afya ndio changamoto ndio hiyo, alishampima saikolojia ya mwili, miguu, hana ulemavu wowote. Kwa tatizo ndio hilo la jinsia. Natoa wito jamani, ndugu zangu, kwa yoyote ambaye ananisikia, kwa yoyote ambaye ataguswa, kwa huyu mtoto anisaidie. Kwa peke yangu jamani siwezi. Nimezunguka na mtoto mpaka sasa hivi siwezi kwa kweli. Nimeshazunguka vya kutosha, lakini sijaweza. Kwa naona mwenye kuguswa anisaidie jamani, kama ni mzazi aliyozaa anisaidie. Mwenye kuguswa na tatizo la mwanangu anisaidie. Mtu ambaye ananisaidia anapatikana hapo Mbweni, maeneo ya kiwandani ya gereji.